Na shukrani sana kutazama Pazia Online TV. Mimi ni Yuda J. Asante sana kwa ambaye umesubscribe kwenye channel yako hapo mambo ya live on live kutokea Green City Mbeya Tanzania. Bana, Jumapili hapa tarehe 31 mwezi wa 10 2021, kanisa la FPCT Tanzania mkoani Mbeya eneo la Kagera watakuwa na jambo lao zito na tumeona somba kama tukakusogezea hapa. Tunaye mchungaji, majina yako, karibu sana mzee.
Naitwa Mchungaji Daniel Mwantona, ni mchungaji wa FPCT hapo Kagera.
Sasa kuna mtu anaweza kana anajiuliza FPCT maana yake nini?
Ni Free Pentecost Church of Tanzania.
Haya, tuko na mchungaji hapa kama alivyojitambulisha, na Jumapili hapa tumesikia mna jambo na wiki hili pia mna mkutano.
Ndio. Wiki hili tuna mkutano, lakini hitimisho lake tutafanya uzinduzi wa parish yetu ya Kagera.
Okay, kwa nini mnazindua?
Tunazindua ili sasa kuwa rasmi, maana askofu mwangalizi wetu Mwandembo alituambia kuwa sasa na nyie nawapa muwe parish kwa sababu matawi yenu sasa mmekuwa pia inastahili kuwa parish, maana pia huo ni mpango wa kitaifa au ni sera yetu ya kitaifa kuwa miaka kadhaa hivi lazima tuongeze parish na tuongeze mamisheni hata majimbo na matawi pia.
Sawa sawa. Na tunavyofungua parish ama matawi kama hivyo, kigezo cha kuweza kuzinduliwa ni idadi ya watu wangapi ama matawi mangapi mpaka mnaweza kuzindua Kagera pia nayo inakuwa parish?
Ni kuanzia matawi 4 kwenda mbele. Sasa sisi tuko kwenye matawi 7.
Wapi na wapi unaweza kuyataja?
Sawa. Liko tawi la Vingunguti na kuna tawi Maliwa ambapo ni Makete, alafu liko tawi la Itua, liko tawi Mangaveta, liko tawi Godima, liko tawi pia Igosa na Kagera yenyewe. Kwa hiyo ukipiga mahesabu tuna matawi 7. Na pia inaangaliwa pia ili iwe parish inaangalia kigezo uchumi, kingine pia wingi wa watu, alafu majengo pia na ofisi. Na vitu hivyo Mungu ametusaidia tumetimiza hivyo vigezo pia.
Sawa, nakupa nafasi ya kualika watazamaji kuhusiana na shughuli nzima ya Jumapili. Karibu.
Ninawaalika ndugu zangu wote wa Free Pentecost, wote nawaalika kuwepo katika uzinduzi siku ya tarehe 31 mwezi wa 10. Nawaalika wote, hata si Free Pentecost peke yake, naomba hata wa makanisa mengine wote watakaopata hili jambo, naomba tushiriki pamoja, maana ni jambo la baraka. Lakini pia nina mkutano pia ambao mkutano tunaanza kesho na askofu, makamu wetu askofu wa jimbo ndiye atakayehubiri mkutano wa nje. Tunaanza kesho mpaka Jumamosi.
Sawa, jamani, karibuni sana. Mtumishi wa Mungu ameweza kuwakaribisha katika mkutano, lakini pia katika uzinduzi wa parish. Wana matawi zaidi ya 5, ndio maana wamepewa vigezo vya kuweza kuzinduliwa. Mimi ni Yuda J, umekuwa ukitazama Pazia Online TV. Asante sana kwa sababu umesubscribe. Ni live on live kutoka Green City, Mbeya, Tanzania.